Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mvutano mkali kwenye uchaguzi mkuu nchini Israel kati ya Benjamin Netanyahu na Benny Gantz. Miaka 18 tangu kuanza vita nchini Afghanistan, tunatazama athari za mzozo huo kwa maisha ya watu huku maelfu wakiendelea kupoteza maisha. Wasiwasi wa kuongezeka machafuko katika eneo la Ghuba huku tuhuma zikiendelea kurindima baada ya mashambulio ya vituo vya mafuta vya Saudia.
Na katika michezo, michuano ya Ulaya ya rejea. Nahodha wa Taifa Stars huenda akavunja rekodi kwa kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza ligi ya mabingwa Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shughuli ya kupiga kura nchini Israel itakamilika kwa muda wa saa moja kutoka hivi sasa. Huu ni uchaguzi wa pili nchini humo katika muda wa miezi 5 baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kuunda serikali ya muungano mapema mwaka huu. Netanyahu ametoa ahadi kubwa kabla ya kura hii, ikiwemo kutoa sehemu ya eneo linalodhibitiwa la Ukingo wa Magharibi. Esther Kahumbi ana taarifa hiyo.
Ni kampeni mtindo wa Israel. Ni vita vya makonde ili kuponea kisiasa. Huku waziri mkuu akiwa anatazamia mashtaka ya ufisadi, atafanya yote awezayo kushinda. Bila shaka ana kura za hawa. Vyama hivi vyenye ushawishi mkubwa vya kanisa la Kiorthodox vimekuwa vikionyesha ubabe wao nchini chini ya uongozi wake, kulinda sheria inayowaruhusu wao kutojiunga na jeshi na kutunza siku ya Sabato.
Kama hutaki kutunza Sabato na siku zingine takatifu, una uhuru wa kuhamia Marekani.
Lakini Waisraeli wengi wamechoshwa na maono hayo ya nchi. Wapinzani wa Netanyahu wanatumia hilo katika kampeni zao, wakionyesha uwezekano wa kuwa na serikali ya kidunia kwa kumwondoa Netanyahu uongozini. Netanyahu pia amegonga vichwa vya habari kwa mapendekezo yake kwa walowezi wa Kiyahudi. Alifanya ziara ya kipekee katika mji uliogawanyika wa Hebron na ameahidi kutoa sehemu kubwa ya ardhi katika eneo lililodhibitiwa la Ukingo wa Magharibi. Lakini waliohudhuria mkutano huu wanashaka.
Netanyahu, in my opinion, is someone that goes back and forth according to the polls.
Bwana Netanyahu ni mtu kigeugeu, lakini matumaini yangu ni kuwa yeye kuja hapa ni ishara amebadili mtazamo wake na atatimiza aliyosema.
So I hope that this time his coming here means that he's having a change in attitude and he's going to keep his word.
Nje ya eneo la walowezi, Wapalestina wanatizama tu kwa mbali. Waliopinga ziara hiyo walikuwa wachache, wakiwarushia wanajeshi mawe. Yote haya ni kwa sababu sisi kama raia na viongozi wetu hatuwezi kumzuia Netanyahu, anasema, wala hatuwezi kuzuia yanayotukia. Taifa huru la Kipalestina sio tena moja katika masuala ya kampeni nchini Israel. Kwa wengi, uchaguzi wa kila mara unachosha na baadhi wanataka mabadiliko.
Nataka bibi aondoke. Yote ambayo hakuweza kufanya katika miaka 10 hiyo, hataweza kufanya sasa.
Uchaguzi huu ni kuhusu hatma ya Bibi Netanyahu na atapambana hadi mwisho. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakili wa serikali ya Uingereza amebainisha kuwa bunge huenda likaenda tena mapumzikoni hata kama mahakama kuu itatoa uamuzi kuwa kusitishwa kwa sasa kwa shughuli za bunge ni kinyume cha sheria. Mahakama hapa London inasikiliza shauri la pande mbili kuhusu uhalali wa Waziri Mkuu Boris Johnson kusitisha shughuli za bunge kwa muda wa wiki 5.
Viongozi wa makanisa nchini Zimbabwe wamemwandikia Rais Emmerson Mnangagwa kumtaka ashutumu vikali kile walichokiita ukiukwaji mbaya wa haki za binadamu nchini humo. Waraka huo unatoa mifano ya matukio ya utekaji karibu 20 na hakuna aliyekamatwa hadi sasa. Wakuu hao wa makanisa pia wameelezea wasiwasi kuhusu kile wanachosema ni migawanyiko ndani ya vyombo vya usalama tangu kupinduliwa kwa Rais Robert Mugabe na msukosuko wa kiuchumi. Bunge la Ulaya limeunga mkono uteuzi wa Christine Lagarde kama rais wa Benki Kuu ya Bara la Ulaya. Bi Lagarde ambaye amekuwa mkuu wa shirika la fedha duniani kwa muda wa miaka 8 atakuwa mwanamke wa kwanza kukalia kiti hicho. Anamrithi Mario Draghi katika taasisi muhimu zaidi ya kifedha barani Ulaya. Afghanistan inakabiliwa na mgogoro mpya baada ya mazungumzo ya amani kati ya Marekani na Taliban yaliyoandaliwa kumaliza miaka 18 ya vita kuvunjika mwishoni mwa mwezi Agosti. Katika kipindi cha wiki 5 za mazungumzo hayo, BBC imefuatilia kila kifo kinachohusiana na mgogoro nchini humo. Takwimu za BBC zinaonyesha kuwa mwezi mzima wa Agosti, vita nchini Afghanistan vilikuwa vya hatari zaidi kuliko inavyodhaniwa na inaathiri kila sehemu ya nchi. Hebu tutizame baadhi ya taarifa hizo, na imethibitisha kuwa watu 2307 walikufa katika mwezi Agosti pekee. Hii ina maana kuwa kila siku watu 74 waliuawa kwa wastani katika mashambulio makali. Licha ya mazungumzo ya amani, wapiganaji wa Taliban wanachukua karibu nusu ya vifo ambavyo vimethibitishwa na BBC mwezi uliopita, ambayo ni idadi kubwa, lakini raia wameathirika sana. BBC imethibitisha kuwa raia 473 wameuawa. BBC imekuwa nchini Afghanistan kuangalia jinsi vita vinavyogharimu uhai wa watu, kama vile Zawadi Machibya anavyotusimulia.
Siku haipiti bila ghasia na wala siku haipiti bila vifo. Mwezi mmoja nchini Afghanistan. Mtu huyu anasema kulikuwa na mlipuko. 6, 7 wamekufa, anasema. Siku ya giza kuliko zote. Katika ukumbi wa harusi 92 wakafa kwa mpigo. Mwanachama wa Islamic State aliyejitoa mhanga. Shambulio baya zaidi mwezi Agosti na likaua wengi zaidi mwaka huu. Ilitakiwa kuwa usiku wa furaha kubwa zaidi katika maisha ya Mirwais. Dakika 20 baada ya densi ya furaha ya bwana na bibi harusi, maisha yakabadilika moja kwa moja.
Kila mtu ana ndoto ya kuoa au kuolewa na kuleta mke nyumbani kwa furaha. Bibi harusi wangu alikuwa na ndoto kama hiyo, kuanza maisha mapya pamoja. Lakini maisha yetu mapya yalianza kama hivi. Sasa tuko kama maiti.
Katika majira ya joto ya mwezi Agosti kulikuwa na wastani wa vifo 74 kila siku. Hata sherehe za Eid zilizimwa kwa ghasia. Tulitembelea familia moja iliyoachwa na kihoro.
Nilielekeza macho yangu mlangoni nikisubiri kumwona binti yangu akiingia, lakini hakuwahi kurejea tena.
Mabinti wawili walikwenda kununua vitu vya sikukuu ya Eid. Watoto wao wawili waliachwa nyumbani. Gari la Talibani lenye bomu lililipuka na kuwaua wao na wengine 12. Mwezi mmoja katika vita vya miongo kadhaa. Hata kikongwe wa miaka 70 ana bunduki. Watoto watatu wa Niaz Bibi na wajukuu watatu walipigwa risasi mbele ya nyumba yake na wapiganaji wa Islamic State. Sasa analea wajukuu zake 40.
Mume wangu haoni. Mimi naweza kuona kwa jicho moja tu. Niko kwenye hali mbaya sana kwa sasa. Watoto wangu wamekufa kwa sababu ya nchi hii. Hakuna kitu tena. Muda wote nafikiria hatima ya matima hawa.
Kijana wake mwingine alikufa vitani mwongo mmoja uliopita. Watano alijeruhiwa vitani.
Baadhi ya watoto wanataka nguo, wengine wanataka viatu na wengine wanahitaji kumwona daktari. Siwezi kuyamudu tena haya.
Na ni uchungu mkali sana katika kile kinachoonekana sasa kuwa ni mgogoro wenye hatari zaidi duniani. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, wote Taliban na serikali ya Afghanistan wamehoji uhalali wa takwimu za vifo hivi ambavyo vimeripotiwa na BBC. Katika taarifa yake, Taliban imesema wanakataa na kupinga vikali kile kinachodaiwa kuwa madai yasiyokuwa na msingi ya mauaji ya wapiganaji 1000 mwezi uliopita, na kuongeza kuwa hakuna nyaraka zinazoweza kuthibitisha vifo kwa kiasi hicho. Imeeleza kuwa ripoti hii ya BBC imeegemea propaganda za kila siku za Wizara ya Mambo ya Ndani na Ulinzi za utawala wa Kabul. Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan yenyewe imesema utafiti huu unahitaji kupitiwa upya kwa makini na utafiti zaidi ufanywe kwa kuangalia hali halisi ilivyo. BBC inasimamia viwango vyake vya uandishi wa habari. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Raia wa Israel wanashiriki uchaguzi wa pili ndani ya muda wa miezi 5, ikiwa ni baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kuunda serikali kufuatia kura ya mwezi Aprili. Uchunguzi wa BBC umebaini mauaji ya watu zaidi ya 70 kila siku, wakiwemo wanaume, wanawake na watoto. Mauaji hayo yalifanyika ndani ya mwezi mzima wa Agosti nchini Afghanistan. Serikali na kundi la wapiganaji la Taliban wanatilia shaka taarifa hiyo ya BBC. Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameelezea kuhusu hali ya wasiwasi inayozidi kuongezeka baada ya kutokea mashambulio katika vituo viwili vya mafuta nchini Saudi Arabia. Waasi wa Kihouthi nchini Yemen wamedai kuwa wao ndio wamefanya shambulio hilo, lakini Marekani inasema Iran ndio ilifanya mashambulio hayo. Iran inakanusha jambo hili. Saudi Arabia imesema uchunguzi unaendelea baada ya mashambulio hayo ambayo yamesababisha kupungua kwa utoaji mafuta duniani kwa 5%. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Shambulizi katika kitovu cha biashara ya mafuta ya Saudi Arabia ni shambulizi kubwa sana katika kituo kikubwa zaidi kinachotoa mafuta duniani na kuathiri nusu ya utoaji wa mafuta nchi hii. Waasi wa Kihouthi wamedai kufanya shambulizi hili kujibiza uingiliaji kati wa Saudi Arabia nchini Yemen. Hili sio shambulizi lao la kwanza. Mwezi uliopita walilenga gwaride la kijeshi mjini Aden na kuwaua wengi. Wakati huo tulimhoji waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Kihouthi, yeye aliona kwamba kutakuwa na mengine zaidi.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, sisi ndio tulikuwa tukishambuliwa. Sasa ni jambo la kawaida tu sisi kujibizana na kuilinda ardhi yetu na watu wetu ambao ndio wamekuwa waathiriwa hasa.
Shambulio hilo ni pigo na fedheha kwa Saudi Arabia tangu wajiingize katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Saudia inaunga mkono serikali ya Yemen wakisaidiwa na Uingereza na Marekani katika kupambana na waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran. Miaka 4 iliyopita, maelfu ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya anga. Mgogoro huu umesababisha kutokea janga baya kabisa la kibinadamu duniani. Awali waasi hawakuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa kudai kuwa wao ndio waliofanya shambulizo hili kubwa, inaonyesha mambo yamebadilika. Lakini hii ni kwa maneno yao tu, hawakuonyesha ushahidi wowote. Hivi sasa serikali ya Marekani imetoa picha hizi za satelaiti kuthibitisha kwamba sio Wahouthi waliohusika bali ni Iran.
Is unacceptable.
Jambo hili halikubaliki na lazima wawajibishwe. Hili lilikuwa shambulizi la makusudi kwa uchumi wa dunia.
Wakati hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka, Iran inakanusha kabisa madai hayo, lakini inazidi kuwalinda Wahouthi.
کاری که مردم یمن انجام میدن.
Raia wa Yemen wanatekeleza haki yao ya kimsingi ya kujilinda. Yalikuwa mashambulio ya pande zote mbili, na suluhu hapa bora ni kusitisha mashambulio haya.
Ikiwa mashambulizi kama haya yataendelea, hofu iliyoko ni kwamba Saudi Arabia na washirika wake watajibiza tena kwa uwezo mkubwa sana, na ni watu wa Yemen ndio watakaoumia. Suluma Kasim, BBC.
Na mwanasheria nchini Cameroon wamo katika siku ya pili ya mgomo wao wa siku 5 wakipinga matatizo wanayokumbana nayo katika kufanya kazi zao. Wanasheria hao wanalalamika juu ya kutendewa ukatili na maafisa wanaosimamia utekelezaji wa sheria, wananyimwa fursa ya kuonana na wateja wao na wateja wao wanateswa na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu, miongoni mwa matumizi mengine mabaya ya madaraka. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kwa wanasheria wanaogoma waonekana hapa wakati wa mgomo wao Wa mwisho mwaka 2016. Kesi ya hivi karibuni na hukumu ya wanaopenda utengano wanaotumia lugha ya Kiingereza ilikuwa ni pigo baya la mwisho. Wanasema viongozi wa wapenda utengano walihukumiwa katika mahakama ya kijeshi kwa lugha wasioielewa. Wanasema kwamba hii ndiyo hali hasa ya kile kisichokuwa sahihi katika mfumo wa mahakama. Inadaiwa kuwa hata wanasheria wamedhalilishwa, ikiwa ni pamoja na kupigwa.
They strangled me
Walinikaba roho hadi nikazimia na niligundua tu niko hospitali. Namna nilivyofikishwa hospitali imekuwa ikinisumbua sana, kwa sababu nilitupwa kama mzigo nyuma ya gari ya Toyota pickup.
Amungwa anadai alipigwa tena na polisi tarehe 19 Aprili alipokwenda kumtizama mteja wake aliyeshtakiwa kwa ugaidi. Wakati huo anadai kuwa polisi wa mahakama walitishia kumweka kizuizini kwa kuwa na nyaraka ambazo walifikiria kuwa ni ushahidi. Tume ya Haki ya Binadamu ya nchi hiyo inawaunga mkono wanasheria waliogoma.
We at the Commission here welcome
Tunachojaribu kufanya kama watetezi wa haki za binadamu ni kuifanya jamii kuelewa kuwa jela na sehemu za kuwaweka watu kizuizini sio sehemu za kuwatesea.
as human rights defenders is to let society understand that
Serikali imekuwa ikitoa wito kwa wanasheria kufikiria upya mgomo wao.
Wacha baraza la mawakili lichukue jukumu lake kuanzia sasa kuwaongoza wanasheria, sio kwa kufanya migomo, bali kwa kushirikiana na mamlaka za umma. Wanasheria ni wasaidizi wa Wizara ya Sheria wenye maadili ya kuchangia katika uendeshaji wa haki.
Mikutano kadhaa ilifanyika ili kuepuka mgomo huu, lakini wanasheria hawataki kusikia hata kidogo. Chama Omari Matata, BBC.
Tutakaporejea, Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tunaanza viwanjani ambako ndoto ya Watanzania kuona raia wa kwanza wa taifa hilo kucheza katika michuano ya klabu bingwa Ulaya inaweza kutimia hii leo ikiwa atajumuisha kwenye kikosi, kwani amesafiri na klabu yake ya Genk ya Ubelgiji kuelekea Austria kuvaana na mabingwa wa nchi hiyo timu ya Salzburg katika uga wa Red Bull usiku wa leo. Muda si mrefu kutoka sasa. Samatta alipata jeraha la goti wakati wa mechi ya Taifa Stars dhidi ya Burundi. Hata hivyo, mshambuliaji huyu Matata amesema lazima watajizatiti kama timu.
Genk ni underdog baada ya miaka mingi sana wanapata nafasi tena kushiriki kwenye michuano ya Champions League. Mpira una matokeo mengi bana. Tunafahamu kwamba tunaenda kukutana na timu ambazo zina uzoefu mkubwa na timu ambazo zimeshatuacha mbali sana katika medani hiyo ya soka, lakini tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kucheza na hizo aina ya hizo timu, na mpira una matokeo ya kustaajabisha. Inawezekana tukafanya vizuri kama tulivyoweza kufanya katika michuano ya Europa, huwezi jua. Lakini vile vile hatutoshangaa kama tukiondolewa mapema, kwa sababu Genk si timu ambayo inaweza kupambana na timu kama Liverpool wakiwa katika viwango vyao bora kabisa katika siku hiyo. Kwa hiyo inawezekana wakawa na siku mbaya na tukapata ushindi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tunaenda kujiandaa kucheza na timu ambazo tunafahamu kwamba zimetupita kwa kiwango gani katika soka.
Na mabingwa watetezi Liverpool pia watamenyana na Napoli, moja ya timu ambazo zimewahi kuwashinda katika hatua hii msimu uliopita. Vijana hao wa Klopp wanaolenga kushinda kombe msimu huu pia watamkosa mshambuliaji Divock Origi ambaye anauguza jeraha la kifundo cha mguu. Frank Lampard pia atawaongoza vijana wake Chelsea kuwakaribisha Valencia huko Stamford Bridge. Lionel Messi naye atajiunga na kikosi cha Barcelona watakapokutana na Borussia Dortmund baada ya kurejea mazoezini siku ya Jumatatu. Mechi zingine zitakazochezwa usiku huu ni kama unavyoona hapo. Tayari mechi mbili zinaendelea hivi sasa, Inter Milan dhidi ya Slavia Praha, na Slavia wamefunga goli moja, na ile ya Lyon dhidi ya Zenit Wamepimana nguvu na wametoshana nguvu. Mechi zingine 8 zitacheza hapo kesho. Licha ya kujumuika na wachezaji wenzake wa PSG mazoezini walipojiandaa kukutana na Real Madrid katika mchezo wao wa klabu bingwa Ulaya jijini Paris utakaochezwa muda sio mrefu kutoka sasa, Neymar bado anatumikia adhabu ya kutocheza mechi. Hata hivyo, marufuku hiyo imepunguzwa hadi mechi 2 baada ya uamuzi wa mahakama ya usuluhishi wa michezo. Neymar alipewa adhabu hiyo kwa kuwatusi waamuzi wa michezo msimu uliopita. Mshambuliaji huyu wa PSG huenda akajiunga na kikosi katika mechi dhidi ya Club Brugge mwezi Oktoba. PSG pia itawakosa hii leo Kylian Mbappe na Edinson Cavani ambao wanauguza majeraha. Watoto wawili kutoka Kenya, mvulana mwenye miaka 13 na msichana wa miaka 8 ambao walihusishwa katika kampeni ya timu ya Italia ya AS Roma kwenye mitandao ya kijamii wamepatikana na kurejeshwa kwa familia zao. Klabu hiyo inayocheza katika ligi ya Italia ilionyesha picha ya kila mtoto kando ya matangazo ya kusainiwa kwa Henrikh Mkhitaryan na Chris Smalling. Hadi sasa watoto 4 wamepatikana kama sehemu ya kampeni hiyo ya Roma iliyozinduliwa mwezi Julai kupitia ushirikiano na mashirika ya kutoa misaada ya watoto ikiwemo kituo cha watoto waliopotea cha Kenya. Kiungo wakati huyu alijiunga na Roma kupitia mkopo kutoka Arsenal. Na timu ya taifa ya Brazil imethibitisha kuwa itacheza mechi za kirafiki dhidi ya Senegal tarehe 10 mwezi Oktoba na Nigeria siku tatu baadaye kwenye uwanja wa taifa nchini Singapore. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa mechi kati ya Brazil na Senegal ambao wanashika nafasi ya juu zaidi kutoka Afrika katika orodha ya FIFA ya timu bora duniani. Nigeria nayo itakuwa ikikutana na Brazil kwa mara ya pili. Super Eagles walipokea kichapo cha magoli 3 kwa sahani mwezi Juni mwaka 2003 huko Abuja. Brazil inanuia kucheza mechi za kirafiki na timu 50 bora. Mwanamke mmoja aliyekuwa akiugua saratani ya matiti ameandikisha rekodi ya kuwa mtu wa kwanza kabisa, huyu hapa, kuwahi kuogelea kutoka England hadi Ufaransa na kurudi mara mbili bila kupumzika. Safari ambayo ilichukua zaidi ya saa 54. Sarah Thomas mwenye miaka 37 alianza kuogelea siku ya Jumapili na kuogelea kwa takriban kilomita 209. Waogeleaji wanne pekee ndio wamefanikiwa kuogelea mkondo huu wa bahari mara tatu hapo awali bila kupumzika. Bi Thomas amesema rekodi hii ni kwa ajili ya waathirika wote wa saratani. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tuangalie ujumbe wako. Tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na klabu bingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya, hasa kutoka Tanzania kuhusiana na Samatta kucheza mechi yake ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa. Nevi William, asante sana, anasema ni fursa yake kuonyesha kipaji chake, dunia imfahamu, kila la heri. Magembe Sita vile vile umetuandikia, unasema bwana Samatta pambana leo. Na Lucas Stefano, unasemaje Lucas? Huyo hapo, macho na masikio ya Watanzania nasubiri kuona ndugu yetu Ali Mbwana Samatta akipeperusha bendera ya Tanzania. Kila laheri Mbwana Samatta katika mechi ya leo usiku. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo ya TV ya Dira ya Dunia yapo hapo, na vile vile makala na matokeo ya mechi zinapatikana katika ukurasa wetu huo. Naam, na hatimaye kabla sijaondoka, waendesha baiskeli kutoka maeneo mbalimbali duniani wamekutana nchini Ujerumani kuonyesha uwezo wao wa kuendesha baiskeli. Tizama, maelfu ya watu wamejitokeza kutizama jinsi waendesha baiskeli wanaweza kuendesha katika vikwazo hivi huko nchini Ujerumani. Ngoja nitakuonyesha mwendesha baiskeli wa kwanza huyo, mtizame, angalia anavyopanda vikwazo na kushuka, lakini pia kuonyesha sarakasi kama hizo. Usijaribu hizo mtaani, lakini huo ni uzoefu wa waendesha baiskeli hizi wanaziita mountain bike. Wanaonyesha jinsi gani wanaweza kuonyesha machachari yao. Hiyo mimi naweza kufanya. Hii siwezi. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Na kwa mimi najua kuendesha lakini hizo siwezi fanya.
Beryl, wewe unajua kuendesha baiskeli?
Na kwa habari hizo usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.